Ya mstari wa 18 mpaka 16 hivyo. Daudi hata kama alikuwa ameficha mambo sana, wakati alielezewa, Biblia inasema ndipo Daudi mfalme, haleluya, akaingia akaketi. Labda kama ukiongelewa ni yale nasema ama yeyote, Mungu atakuonyesha kwa njia zingine. Utakaa chini. Bwana asifiwe. Utakaa chini sababu Daudi mfalme akaingia. Alikuwa anatamani sana, lakini sasa kujenga, na ameambiwa huwezi jenga kwa hivi kwa sababu ya hiki na vile. Akaketi mbele za Bwana. Akasema, mimi ni nani? Bwana asifiwe. Amekatazwa kujenga, ameelezewa ni kwa nini, na tumeona ni kwa nini, ilianzia wapi, ndio basi hii mikono yake imesemekana ni ya damu zaidi. Tunaelezewa na tukasema ilianzia hasa kwa sababu boma yake ndio ilikuwa na shida kutoka mwanzo. Akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Bwana asifiwe. Na nikataka tuangalie hapa sana. Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hadi hapa. Bwana asifiwe. Ni kama Mungu sasa anaambia Daudi, wachana na mambo ya kusema kujenga kwa sasa. Wachana mambo makubwa. Kama huja rudi kwako nyumbani, ufikirie nilikutoa wapi. Bwana asifiwe. Nilikutoa wapi? Na ni wapi ulijipata katika ile hali huko, ndio basi ukanipendeza na nikakupatia jukumu ya kuwa hata mfalme, ndio basi ufikirie kufanya yale nilitaka kufanya. Ni kwa sababu ilianzia na jamii. Bwana asifiwe. Ilianzia na nyumbani kwake. Ile nyumbani ilikuwa changa. Angalia nyumba hii makao pale Daudi alikuwa ametoka. Tuanzie kwanza na Ruthu. Ruthu ndiye alikuwa mkewe Boaz. Boaz akamzaa nani? Jesse. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia changa, nyumba, jamii changa, kazi yao si majumba. Bwana asifiwe. Si kujenga mahekalu kubwa. Bwana asifiwe. Kazi yake ile inajulikana ni mke mzuri Ruthu. Na nyanyaye alikuwa nani? Na nyanyaye Daudi alikuwa nani? Ruthu, akazaa hawa na wale wengine. Hata you can trace back mpaka Naomi pale. Angalia, Mungu akamruhusia aende afikirie ametoka wapi. Na pia sisi Mungu anatuongelesha kabla tufikirie mengi, tukumbuke Mungu ametutoa wapi. Bwana asifiwe. Tufikirie jamii, na ndio basi rudi huko kwa jamii kwanza kabla tuyafanye yale tutakayofanya. Na nyumba yangu ni nini hata umenileta hadi hapa? 19. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umenileta habari, umeleta habari ya nyumba yangu mimi. You know, ni kama Daudi basi anarudishwa wapi? Nyumbani kwake, mtumishi wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye. Yaani anaambiwa usiangalie tu manyumba, lakini pia angalia yale Mungu anataka kufanya katika nyumba yako kwa sasa na yale miaka ijayo. Bwana asifiwe. Inayokuja baadaye, na hayo kwa mamna na hayo kwa namna ya kibinadamu, Bwana Mungu. Ati anajiuliza mimi nani kunifanyia hivyo? Kunitoa katika hali ya kuangalia mbuzi. Bwana asifiwe. Na nikawa naandika zaburi zaidi huko. Mungu alikuwa anapendelea, alikuwa anafurahishwa zaidi, si ati sababu ya kujenga hekalu zaidi, ni ile tu ile hali Daudi alijipata akiwa katika hiyo hali ya jangwa, ama pale alikuwa anaangalia mbuzi za babake. Inaweza kuwa hata mimi na wewe wakati Mungu anaturudisha nyuma. Bwana asifiwe. Anatuambia, anaturudisha wapi? Tufikirie zaidi. Hata turuhusu, hata labda ataruhusu mwingine afanye yale anataka kufanya, lakini kwanza lazima ukazie hatua kadhaa katika maisha yako, hasa katika jamii. Bwana asifiwe. Katika nyumba yako. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Tuangazie tuone ni aje Daudi labda basi hakuwa mzazi mwema. Si sababu tujifurahishe sisi wenyewe TV, sisi sio wabaya vile, lakini ni kwa sababu ni vizuri vile Biblia inatuambia haya mambo yalitendeka, yalifanyika, Mungu aliruhusu ifanyike, ndio basi iwe mafundisho kwa sasa, kwa nani? Kwa sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikiyasoma ni haraka haraka sababu wakati umeenda zaidi. Ningetaka tufikirie ni gani kwangu nafanya na Mungu ananiambia ningetaka ugeuke na ningetaka utafute njia zingine, ndio basi ndio utanifurahisha. Kwanza, number one, alishindwa kuwaadhibu watoto wake. He was not able to discipline his children. Angalieni Mfalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, labda tuone vile ilikuwa. Tunaangalia watoto, tunaona nani anakaa maridadi. Bwana asifiwe. Huyo hata akikosea hatufanyie kitu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaangalia nani anatuma dollars. Haleluya. Huyo hata akikosa, haleluya, tutamwangalia tu hivyo. Haleluya. Tunaangalia nani anafanya. Yule yako huko mashambani anaangalia mbuzi, ana saa zingine anachinja zile kuku zenye labda akijisikia njaa, huo hatumtaki. Haleluya. Ule analeta chapa, ule ananunua vazi mzuri, ule ana hivyo.